Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kumekucha.
Okay.
Kumekucha na makucha yake.
Sawa.
Harmonize bwana, inaonekana amemuibia msanii mmoja hivi ambaye jina lake sio kubwa sana hapa mjini.
Okay.
Huu wimbo ambao kauimba bwana wa Mwaka Wangu, kachukua kule kila kitu.
Sawa. Sawa sawa.
Kachukua kule kila kitu. Sasa sisi bwana hatutakuwa waongeaji sana, tutaenda kwenye vitendo zaidi.
Sawa.
Hatutakuwa waongeaji sana, tutaenda kwenye vitendo zaidi.
Mm.
Sasa bwana Harmonize bwana amemuibia huyu msanii, yani amechukua idea.
Idea inafanana kabisa.
Ya idea inafanana, maneno yanafanana, kila kitu kilichoimbwa ndani kinafanana.
Mm.
Na huyu msanii anaitwa Big Y.
Sawa.
Big Y. Unaona bwana. Sasa tusikilize huyu msanii, afu tuangalie pia Harmonize, yani vipande ambavyo huyu alikuwa anaimba, Harmonize pia amevichukua hivyo hivyo akavileta kwake. Naimba hivi anachukua tena analeta kwake, anachukua hivi, ubunifu watu kidogo.
Umeshakata.
Harmonize naye anadai kwamba unapoimba sana unaishiwa maneno.
Mm. Unaishiwa. Sometimes
Sasa kuishiwa maneno anaanza kuchukua vya wengine.
Alafu unakuta unaamua kuchukua sehemu ambayo kwa mtu ambaye hajulikani kwamba huyu hata nikinyofoa huku huyu mtu hajulikani kwa watu wengi. Kwa hiyo hamfuatilii, labda unasema acha nikichukua idea ya huyu nini. Kumbe watu ndio pia sometimes, wakati mwingine ndio ikawa kama ile kiki ya kumpa mtu anakuja mjini.
Yeah.
Ni kwa sababu huyu msanii mimi kiukweli mimi nilikuwa simfahamu. Kwa mara ya kwanza ni ndo unamuona leo unamsikia na hivyo asivyo anaanza kutrend kwamba Harmonize kamuibia mshikaji ngoma.
Kila hivi
Ni sawa na Alikiba, ilikuwa ni ngoma gani ile? Kuna binti akatokea akasema kwamba wimbo ni wa kwetu miaka 4 ukiangalia yes unaona kweli mbona unaona kabisa inakuja kabisa Alikiba kama vile kananili kachukua kwa mtu ya wanachukua kwa watu ambao wanakuwa hawana nguvu zaidi.
kachukua mambo.
Ni kwa watu wachache, wale wachache wale ni msanii lakini hajulikani kwa watu, anachukua.
Sasa tusikilize hapa. Sasa huyu anaanza Big Y.
Okay.
Anaanza kwa kuimba hivi.
Utanunua nyumba iwe mwisho kupanga,
Umeona kwamba utanunua nyumba iwe mwisho kupanga mwaka huu.
Yaani kwa sababu hata wimbo wa mshikaji pia unaitwa Mwaka Huu, lakini Harmonize anaitwa Mwaka Wangu.
Mwaka huu. Mwaka wangu. Tusikilize hapa sasa kwa Harmonize.
japo hata kakibanda nikajenge huko Pugu,
Umesikia hiyo?
Kwa maana yake hapa hata mwaka huu utanunua hata nyumba mwisho kupanga, sawa?
Utanunua nyumba uwe mwisho kupanga. Lakini anasema kwamba hata japo kakibanda nikajenge huko Pugu.
Hata maana nyumba za
mana nyumba za kupanga nishazichoka vurugu.
Umesikia hiyo?
Kwa maana yake ni idea ile inafanana kabisa mwaka huu huyu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinafanana kabisa kwa mtu ambaye anasema mbona kama inafanana idea kabisa hivi na hivi.
Tuje nyingine. Huyu jamaa tena Big Y anaanza.
Utapata mume iwe mwisho kudanga. Ulosema ole olewi, mbona kaolewa?
Umesikia hiyo? Yule anasema kwamba utapata mume iwe mwisho kudanga.
Mwaka huu
Harmonize anasema kwamba alosema olewi ya olewi mbona kaolewa.
mbona sawa?
Umenunua gari Mashallah. Umwaka na kusanya mavumba ninunue gari yangu.
Kwa hiyo umenunua gari Alafu nasema mwaka nakusanya nunue gari yangu.
Umesikia? Big Y anasema kwamba umenunua gari. Mashallah. Lakini kwamba umwaka taji changa ninunue gari yangu.
Kwa hiyo unaona sasa ni alafu vina flow. Unajua kana flow unakuwa yani anapoimba huyu alafu na kinachofuata unaona kwamba ya huyu hapa alijaribu tu kuchukua idea ya huyu mshikaji.
Yaani maana yake hata kupangua.
Akupangua ni zaidi ya kusema kwamba huyu asema umenunua gari. Mashallah, alafu hapa anakuja kusema kwamba mwaka huu atanunua kigari. Kwa hiyo unaona sasa mbona vinafuatana nini, vina flow. Hatari sana. Shida.
Sasa ni wetu hawa bwana, ni shida kweli.
Ubunifu unaisha sasa hivi, ubunifu unakata, ndio hivyo. Kwa sababu wamefanya kazi sana, wameimba nyimbo nyingi sana. Kwa hiyo kwa mwisho wa siku idea zinakata, zinaisha kabisa, na muacha nichukue tu hata huku nibadilishe nini. Mwisho wa siku lakini inapoteza.
Sasa ndio anakuwa analetewa kwamba bosi kunaka.
Au shakasikiliza. Ukuta unatafutaga, unajua msanii ni mtu ambaye unakuta anatafuta content na yeye.
Kwa sababu ile ni kazi yake.
Anatafuta content huku na huku na huku na huku na huku.
Ndio maana ukuta Harmonize unakuta anasikiliza manyimbo ya zamani, unahisi labda mshikaji amewakumbuka ma legend, kumbe yupo kazini anatafuta hata nini, hata idea, afu anaje atembee nao mpya na kuwa fresh.
Kumbe hamna.
Ndio hivyo, kwa sababu umeshaimba sana, sometimes unaishiwa material kabisa. Nimbe nini? Unakuja unaimba, mbona kama nimeshaimba kwenye Ayola hii, unapiga chini. Unaimba, mbona idea kama ishakuimba hii sound mbona ishakuimba. Yaani unajikuta unaishiwa vitu kabisa. Kwa hiyo inabidi uanze kutafuta somewhere ambao unaweza kupata material mengine ya watu, hata ukabadilisha badilisha idea nini ukachomeka. Mwisho wa siku unakuja kwa issue, unaanza kuonekana wewe ni mtu wa kukopi na sample majitu ya watu na kwa sio ushikaji. Alafu ni msanii mkubwa tunakuamini.
Maana kama hapo hivi tunaona kama kaita.
Kwa hapo kashaonekana ni mtu ambaye kazingua.
Aha, tusikilize tena.
Bwana Yesu asifiwe milele na milele. Shetani akipita teke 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 kula. Hakuna Mungu kama wewe Baba.
Umeona? Yaani huyu anaimba Bwana Yesu asifiwe, amen, milele na milele.
Basi iwe. Ya sema akabadilisha akaweka hakuna baba ya kuna.
Hakuna Mungu kama wewe Baba.
Hakuna. Kwa hiyo hamna tatizo hapo.
Ah, lazima wote
Sisi tumepata kitu kwamba mshikaji pia naye amechukua sehemu akaweka kwenye vitu vyake. Sio mbaya, lakini unachotakiwa ni ile ku appreciate, ku appreciate yani yule mtu ambaye kwamba ya unajua hii idea
ya mu appreciate mtu. Na before hata hujanali ni vizuri hata kucontact kama mawasiliano yake hamna, basi toa, lakini akija kujitokeza umappreciate.
ukamcheck ya. Useme ya unajua mimi nilichukua hii idea hii kwa sababu nilikuwa nimeimba hivi na hivi, mimi nikaimba hivi, nilipenda sana idea yake na mimi nikasema acha ni hivyo, yani unamu appreciate kwamba yes, kumbe jamaa ananifuatia mpaka na mimi.
Wimbo nipenda sana huo.
Lakini ukitoa tu ngoma afu kazinda, inakuwa sio shikaji, maana yake unajiona wewe umetunga kitu kumbe umehamisha tu. Unajua hapo unakuja atunga.
Alafu pia unajua kama huyo labda akijitokeza akasema labda wimbo ni wangu na nini, watafanyiwa tu interview na nini, lakini mwisho wa siku anapotea tena.
Yeah. Useme sasa hivi mshikaji sema ni kwamba watu wataanza kumfuatilia kidogo, naye amepata kitu fulani. Yaani kupitia hii ngoma akapata kitu fulani. Mimi kwa simjui, nimemjua sasa hivi. Kwa hiyo kuna watu ambao watamfollow sasa hivi Instagram yake, watafanya nini? Wataenda kusikiliza nyimbo zake zingine YouTube, hivyo yani sasa hivi Zakao tayari ameshajipatia naye baadhi ya mashabiki kupitia hii ngoma ya Harmonize. Watasema kwamba Harmonize ndio kamleta mjini. Yeah, of course, lakini pia Harmonize ndio mtu ambaye kachukua ngoma yake, ndio maana mkamjua zaidi. Lakini pia vile vile kwa na mashabiki zake tayari kuna watu ambao wanamfahamu, ambao wanafuatilia muziki, kila aina ya muziki. Unajua wengine pia tuna select kumfuatia wasanii wote hadi ni kazi hadi tutoe hit song zitembee kabisa kwa watu, tunasema msanii gani huyu? Unaanza kuwa makini, unaanza kumfuatilia vitu kama hivyo.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo. Lakini kwa wembe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola atajalia. Hala.